Habari za mida. Naitwa Dr. Issa Mbashu kutoka DSB Polyclinic, na nikufahamishe tu, moja kati ya kazi za madaktari ni kutoa elimu ya afya. Unapofika kwa daktari, haujafika tu kwa ajili ya kutibiwa hapo uondoke, usubiri mpaka siku nyingine uumwe. Umefika ili utibiwe, lakini pia upate elimu ya huo ugonjwa wako, na sio hivyo tu, magonjwa mengine. Kwa hiyo kuna kitu nakiita elimu ya afya endelevu ambayo sisi kama wanafamilia wa DSB tumeamua kuandaa. Tumeandaa mkakati ambao tutakuwa tunatoa habari na elimu kuhusiana na afya, na tungependa kushare hiyo habari na kila mtu ambaye anaweza akaipata. Hivyo kama upo kwenye kundi hili, manake ni kwamba umewekwa katika kundi hilo na mtu ambaye na mmoja kati ya mwanafamilia wetu, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wale ambao wanafika katika polyclinic ya DSB wanapata elimu ya afya, na inakuwa ni elimu endelevu ambayo anaweza akaitumia yeye na familia yake na marafiki zake kwa ajili ya kujiepusha, kuzuia ama kupunguza makali ya ugonjwa ambao labda tayari anao. Hivyo katika kundi hili kutakuwa kuna maandalizi ya video clips ambazo tutakuwa tunaziweka, wakati mwingine zitakuwa ni picha au ni maswali ambayo mnaweza mkayatuma moja kwa moja tunaposema inbox kwa muhusika, alafu ile message itatufikia. Tutaandaa makala ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote ya maswala ya afya. Lakini pia ieleweke kwamba ni kwa wale tu wanaohitaji. Kwa hiyo kama mtu anahisi ana uhitaji wa elimu ya afya au kuna tatizo lolote la kiafya ambalo sisi tungeweza kumsaidia, basi aliandae, anaweza akatuma tu kwenye message au akaweka tu namna ambavyo itatufikia sisi, na namba yangu pia iko hapo, ili sisi tujue tunaweza tukasaidia vipi kwa upande wa afya, kwa upande wa information, kwa maana ya habari ya ugonjwa huo, lakini pia kwa ajili ya kuelewa flow nzima ya jinsi ya matibabu ya ugonjwa huo na vitu gani wewe kama mwanafamilia unaweza ukamsaidia ndugu yako, baba, mama, babu, shangazi, ili ugonjwa huo uwe mwepesi kwake na uwe mwepesi kwa watu waliomzunguka. Hivyo karibuni sana, na kwa mtu yeyote ambaye anahisi kwamba itakuwa ni faida anaweza akawepo na sisi. Kwa yule ambaye ana mambo mengine ambayo yanaweza yakamzuia, basi hakuna ulazima wowote. Karibuni sana.